Naitwa Engineer Ivan Maganza, ni mwenyekiti wa vijana TLP Taifa. Tumewaiteni kwa sababu ya mjadala unaoendelea kitaifa unaohusiana na mtandao wa Twitter au zamani ukijulikana Twitter, sasa hivi unajulikana mtandao wa X. Kwa hiyo tumewaiteni kwa ajili ya kuweza kulitolea ufafanuzi kwa sababu tumeona inaonekana kwamba kuna watu upande wanaunga, kuna upande hawaungi. Sasa na sisi tukataka tuje tulitolee maelezo. Twitter mapema sana mwaka huu wamejaribu kutoa polisi zao au wametoa sera zao za kampuni kwamba kwa sasa hivi watakuwa na ruhusu baadhi ya maudhui ambayo sio mazuri kwa vijana au kwa watu ambao ni walika chini ya miaka 18. Kwa maana hiyo maudhui ya watu wazima. Kwa hiyo hiyo jambo alivyotoa hiyo policy imekuja katika nchi yetu na imezua mjadala sana kwamba tuiruhusu iendelee au isiendelee. Kwenye mawasiliano kuna kitu tunaita policy. Kama serikali kuna sera za kawaida ambazo zinasetiwa, ni information ambazo zinakuwa zimewekwa katika digital form ambazo zinakuwa zina control kitu fulani. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ukiwa na mtandao wa digital ambao tunasema Twitter, Facebook zote ni digital. Tuchukulie Twitter hiyo ambayo tunaiongelea, mtandao wa X. Ina maana wanapokuwa wameruhusu kwamba maudhui fulani ni ruhusa kufanyika au ni ruhusa kupostiwa, kwa maana hiyo watu wanaweza kuya access. Ukiangalia kwenye sera ya mawasiliano ambayo imetolewa mwaka 2015, mambo ya makosa mtandaoni, kifungu cha namba 14 kinakataza kabisa kwamba haturuhusi kuposti matukio yoyote yanayoonyesha udhalilishaji, kuhamasisha vitendo vya aina kama hiyo katika jamii. Sasa kuna watu wengi wanajitetea. Niliona ndugu yangu Abdul Nondo anasema kwamba hayo mambo mtu anayotaka atayaona, asiyetaka atayaona. Lakini pia kwa sababu ni digital platform, mtu atakapokuwa anaweza kuona hayo material anaweza kadownload pia. Naungana na kawaida mwenyekiti wa UVCCM Taifa kwamba huu mtandao wa X ufungiwe nchini kwetu hadi pale sera zake zitakapobadilishwa au sera zake zitakapowekwa katika miadili ya kwamba haziwezi zikaruhusu maudhui ya mtu kuposti, sijui, yani nashindwa hata kuvisema vitu vingine kwa sababu ni vitu vya ajabu sana na vya aibu. Na tunafika sehemu viongozi unatetea jambo kama hili, sisi jamii yetu tunaipeleka wapi? Kwa tunaomba serikali iingilie kati, ifungie huu mtandao kwa sababu athari zake ni kubwa kuliko faida watu wanavyoziambia.